Tuzoka. Naam, kwa majina naitwa Taufiki Hussein Juma na hii ni Muhaya TV. Tupo hapa Matemo Square, tumekuja kupiga stori kama Muhaya TV tulivyowaambia bwana, siku ya tarehe 25 tutakuwa Matemo Square. Tumekutana na mdau, ngoja tupige naye stori, tumuulize kuhusu siku ya leo imekwendaje kwa upande wake, ikiwa ni mida ya saa 1 jioni. Mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Mimi mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Pididi.
Unaitwa Pididi. Ni mwenyeji wa hapa Matemo Square au umekuja kutembea?
Mwenyeji kabisa kaka. Sijaja kutembea, mimi mwenyeji na hapa nataka kuingia mle.
Na hapo nataka kuingia Matemo Square. Bwana, Matemo Square anasema kwamba kuna mambo mazuri sana. Kuna nini na nini humo ndani?
Humo ndani kuna kiwanja cha mpira, kuna swimming pool, kuna ukumbi wa burudani. Ya ukiingia mle kusema kwa una enjoy, yani unataka ukitoa shilingi 50,000 unatoka ya kaka, yani unakuwa umeenjoy, yani ulalamiki kwamba hela yangu imekufa bure.
Imekufa bure. Na siku ya leo imekwendaje kwa upande wako kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi mida hii saa 1?
Namshukuru Mungu kuanzia asubuhi mpaka ila kufika majira sasa hivi mambo yameenda sivyo. Wametupandishia bei.
Wamewapandishia bei.
Yani lazima tulalamike japokuwa ni ya mtu binafsi sio ya serikali.
Lakini sasa unajua kupandisha bei sio shida, ni kwamba haya yote yanakuwa yanatokana kwa sababu kutokana na uwekezaji aliyouweka.
Hakuna uwekezaji gani bwana humu?
Lakini wewe ni kabila gani?
Mimi sieleweki.
Ueleweki. Ni labda nikuulize swali la kizushi. Ni mwanamke wa kabila gani ambaye huwezi kumtongoza?
Mgogo na Makonde.
Mgogo na Umakonde. Kwa nini Mgogo na Makonde?
Hawajui hapana, hapana kwao ni kifo.
Hapana kwao ni kifo. Lakini ushawahi kutesti, ndio maana mpaka ukajua kwamba hawajui hapana.
Kuja kufikia nimefikia level ya kuongea hivyo, maana yake nishajaribu na nishafanya.
Wa Makonde Na Mgogo.
na Mgogo.
Na ni kabila gani ambalo linakushawishi? Najua labda huenda haujaoa, lakini huenda kuna kabila ambalo linaweza kushawishi wewe uoe. Ni kama kabila gani?
Mimi kabila linaweza kunishawishi nikaoa ni Mdigo na Mlangi na Mpare.
Kwa nini makabila?
Kwa baba wale wanawake wazuri. Kwanza wanajua kukea.
Unajua?
Kea.
Unajua kukea. Kukea nini?
Yaani kukea maana yake wananyenyekea, wananyumbulika.
Wananyumbulika. Vipi kuhusu Wasambaa?
Wasambaa na wenyewe wamoamo kidogo, lakini hawajamfikia Mlangi.
Vipi kuhusu wananili wa kabila gani ili na lenyewe lipo Singida kule Kondoa, sijui kabila gani? Kidogo limenitoka jina, lakini kuna Wanyaturu, lakini kuna kabila lingine lipo la asili yao ni kama Wasomalia.
Lamba.
Wanyiramba.
Wanyiramba au uongo kaka?
Uongo. Vipi kuhusu Wazaramo mkoa wa Dar es Salaam?
Wazaramo sasa hivi washavunja, yani washashuka lenki hao.
Washashuka lenki. Tusitoke.